Yes bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari, na siku ya leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2021, ikiwa ni siku njema, siku ambayo kaibariki Mwenyezi Mungu ili nipate wasaa wa kuja kuzungumza na wewe katika taarifa hii ya masikitiko, taarifa ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari siku ya leo kuhusiana na taarifa ya ajali ambayo imeua watu 7. Of course ni taarifa ya masikitiko sana. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kwamba basi la kampuni ya Emigrace limepata ajali siku ya leo, ambako taarifa hiyo inaeleza zaidi ya kwamba basi la kampuni ya Emigrace lenye namba za usajili T703 DLG linalofanya safari zake kati ya Babati na Dar es Salaam limepata ajali leo asubuhi katika mlima wa Kolo, kata ya Kolo, wilaya ya Kondoa, mkoani Dodoma. Taarifa za awali kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa watu 7 wamepoteza maisha papo hapo, ambako kati yao ni wanaume watu wazima wawili na mtoto mmoja wa kiume, wanawake wawili na watoto wawili wa kike, na majeruhi ni zaidi ya 30. Inaelezwa kuwa miili ya watu hao imepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya Kondoa, huku baadhi ya majeruhi wakipelekwa katika hospitali hiyo na wengine wakipelekwa katika hospitali ya Mrara, halmashauri ya mji wa Babati. Ni taarifa ambazo zinasikitisha sana, ni taarifa za ajali, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea matukio kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na zaidi katika ajali hii tunatoa fiki Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kazi yake haina makosa, na zaidi sifa na utukufu tutarudisha kwake yeye, hasa katika haya ambayo yanatokea katika dunia ama out.